Tunashuhudia sajili mbalimbali baada ya dirisha tu kufunguliwa. Dar es Salaam Africans wanaonekana watani wenu wameingia rasmi info kabisa kwenda kufanya usajili baada ya wachezaji mbalimbali kuonekana wamefeli ndani ya usajili wao wa dirisha kubwa. Maana yake kwenye dirisha dogo wamekuja sasa na kufanya usajili wa wachezaji ikiwemo Damaro Camara, wameenda pale Tabora TRA, wameenda kuchukua mchezaji Mwandengo na vile vile wanahusishwa na Allan Okello mtoto kutoka pale Uganda. Bomu linasukwa hilo.
Kiukweli iko vipi? Mimi kuhusu kuongelea Yanga kwa sasa hivi siwezi kuiongelea Yanga kwa sababu sina uhakika zaidi na mambo yanaendelea Yanga
Washasajili lakini
usajili. Ila kama kauli yako uliyoiongea hapo nimekunukuu ukisema kwamba wameondoka mchezaji na nani?
Hawajataja wanaondoka, ila wameingiza wachezaji,
Wameingiza wachezaji, hawajataja wanaoondoka.
maana yake kuna wachezaji inaonekana wamechemka.
Inamaanisha kwamba kuna wachezaji magarasa ambayo waliyasajili yanafanya nini? Yanaondoka. Ni kawaida yao kusajili kwa mihemko Yanga. Yaani hiyo ni kawaida. Ukiona Simba anafanya kitu fulani na sisi wacha tufanye kitu fulani ili mradi tuonekane na sisi tumefanya kitu. Sio, naelewa vizuri. Baada ya muda ndo kama inachotokea sasa hivi. Msimu dirisha dogo unaweza kuondoka hata wachezaji 200 Yanga, akaingia wachezaji 200. Ni kawaida yao. Wanasajiliki kimihemko. Hawaangalii sehemu gani ambazo za kunini za kufix wachezaji wa muhimu ambao wanahitajika wafanye nini? Wafix. Sio, naelewa vizuri. Wanaweza wakataja wachezaji wazuri wengi kwamba tunamhitaji fulani, tunamhitaji fulani, mwisho wa siku dirisha linafungwa, hakuna hata mchezaji mmoja mzuri walowataja wakawapata. Hiyo ni kawaida ya Yanga. Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana Yanga. Mimi nahisi hapa aliongelee mwenyewe timu yake Yanga mikurupuko.
Bwana, timu yako inasajili mpaka basi yani.
Ndugu yangu, yani inasajili kwa kiwango sawa.
Sio kwa viwango, mnasajili kwa mikurupuko.
Wewe tunaongea blaza, ukisema kukurupuka unakosea, utafichua mabomu yako.
Sawa. Sawa. Tuendelee.
Sisi hatusajili kwa kukurupuka, sawa, ila tunasajili kwa matarajio. Tukiona yale matarajio hayajafikia tunapotaka wenyewe, tunakuacha uondoke, si unanielewa? Hawa wachezaji wote tuliowasajili kwa sasa hivi na huyo Allan Okello ndio, yani ndio best player. Kama itakuwa Yanga watampata huyo mchezaji, bwana, mimi nitakuwa sivai tena nguo ya rangi nyekundu.
Eh?
Nguo yoyote ya rangi nyekundu, hata ile 10,000 yenyewe kwangu itakuwa haramu kwenye mfuko wangu. Endapo akimsajili Allan Okello, nguo yoyote nyekundu mimi itakuwa sivai. Yanga wanasajili, hawasajili kwa miemko. Ujue sisi tunamfuatilia mchezaji ndio tunafanyaje, tunamchukua. Simba ndio anasajili kwa miemko. Kwa sababu gani? Sisi tukaangalia dirisha la mwaka jana, sawa, hadi kufikia mwaka huu wachezaji tulioacha ni wachache. Hawa ndugu zetu walichukua lundo la wachezaji wakaliacha lundo la wachezaji. Huu mwaka wangapi wanajenga timu? Wanatangaza tunajenga timu. Hivi kati ya yeye anaojenga timu miaka yote hiyo timu sijui inajengwa na matofali sijui na manini, wanajua wenyewe, mimi siko siaingilii. Na mimi nausajili kwa miemko, nani anafika mbali kwenye ligi yetu?
Swali zuri ulivyomalizia kwenye ligi yetu.
Ndio.
Maana ungeongelea kwengine, mimi unaoniambia nasajili ovyo ovyo, mimi ndo baba yako mpaka sasa hivi. Yaani mpaka hapa tuliposimama hapa Simba ndo kusema kimataifa huko. Sio, naelewa vizuri.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Lakini kwenye ligi ya nyumbani hapa, mjomba, shangazi, ba mdogo, hiyo ni kawaida. Siku zote mtoto wa mwisho huwa anabebwa bebwa sana, ndio kitu mnachofanywa wewe. Kwa hiyo huwezi kushindana na mimi nyumbani hapa. Kimataifa mimi nitabaki kuwa baba yako. Na kitu kingine ambacho usichokifahamu, kitu ambacho usichokifahamu kingine, Simba hajasajili kimihemko kama wewe. Simba hatengenezi timu, anaboresha tu timu yake. Simba timu kubwa, haijaanza jana wala juzi. Simba ni timu kubwa na timu kongwe. Haitengenezi timu, inaboresha tu maeneo sahihi ambayo wanataka wao kuboresha kwa wachezaji wanaowahitaji. Huyo Allan Okello unaomuongelea hapo ni mdomoni, tetesi, ni kawaida. Mpanzu dirisha kubwa lilivyokuwa na karibia, dirisha dogo lilivyokuwa na karibia kufungwa. Na kukumbusha huyu msemaji wenu huyu, dirisha kubwa I mean, Ally Kamwe.
Dirisha kubwa.
Ally Kamwe alikuwa anasema kwamba Mpanzu kashachukuliwa na nani? Na Yanga. Hadi alikuwa anamuita wajina wake.
Eli Kibisawala.
Tuachane na hilo. Yusuf Ali Kagoma, watu walitembea na nini? Walitembea kabisa na bahasha zao kabisa huku anakatika viuno kwamba mchezaji wetu. Kwa hiyo matukio kama hayo hata likija, kwa hiyo Allan Okello mnamuongelea sasa hivi, hatutaweza kuwaamini wala hatutaweza kukaa tukasema kwamba Yanga wanamsajili mchezaji fulani tukaamini kwamba ni kweli.
Ina maana
Itaonekana ndio pale pale tu kwamba kama kwa Yusuf Kagoma lilotokea na hili inaweza kutokea pale pale. Na kitu kingine usichokifahamu wewe ni kitu hichi.
Yaani mimi mwenye timu yangu sifahamu afu fahamu wewe.
Kwa sababu wewe unaisupport kimehemko. Sasa wewe si Simba, wewe Simba tangia mtoto.
Sawa, mimi nashukuru.
Wewe unaona hapa kitu gani ulichokivaa?
Hii Liverpool.
Yaani wewe umebadilika tu sasa hivi.
Hii ni Liverpool.
Nyekundu lakini.
Duniani rangi ni chache kuliko hata timu. Ona katani.
Wewe Simba, wewe Simba, sema tu.
Ndugu mwandishi, duniani kuna rangi ngapi? 7. Timu ziko elfu ngapi au milioni ngapi?
Wewe Simba.
Timu ni nyingi kuliko hata nini? Ni rangi.
Alafu kitu kingine usichokijua, scout wa Yanga ni Simba. Wachezaji wengi sana ambao wanatakiwa na Simba. Yanga ndo wanawapapatikia.
Endapo mkiwakosa, si ndio hivyo?
Sio tukiwakosa.
Alani Okello walimkosa.
Tumekuingizani mkenge kwenye Conte.
Subiri.
Ni Kante ama ni Conte vile mchezaji wenu?
Subiri, Alani Okello walimkosa.
Conte, Bala Conte Musa.
Mchezaji wenu ni Barakante ama ni Barakonte?
Walimkosa Alani Okello. Subiri, tunaongea, tupo kwenye media tu hapa, sasa tubishane.
Nijibu basi kwanza. Hebu jibu basi. Nijibu basi kwanza.
Tupo kwenye media, wewe si umeongea.
Ni Barakonte ama ni Barakante? Ni Kante.
Wewe umeongea. Bana, mimi kwa binafsi yangu mimi Balla Conte, Doumbia kwangu mimi wale wachezaji sijawakatia tamaa, ni wachezaji wazuri.
Lakini ni wachezaji ambao wamefeli ndani ya Dar es Salaam.
Huo ndio ukweli.
Kwa sasa ukisema umefeli, na maana mchezaji mzuri anapoenda timu kubwa, sawa, anahitaji utulivu. Ila Balla Conte angeenda Yanga, angeenda Simba, angepata namba vizuri tu.
Angepata?
Namba vizuri.
Hawezi kuja kupata namba kwa sababu mimi nishakuingiza mkenge, alikuwa sina madhumuni naye.
Subiri nikuulize, subiri. Tukienda kwenye viungo vya Yanga, viungo pale kati wa Yanga, niambie mchezaji gani wa Simba kuanzia viungo hadi mawinga, mchezaji gani wa Simba ambayo akifika Yanga atachukua namba? Nitajie wewe.
Wako wengi sana.
Akiwemo
Conte.
Conte anachukua nafasi ya nani?
Yusuf Ali Kagoma.
Anachukua nafasi ya nani?
Nani anaweza kwenda kumweka benchi pale namba 6 Yusuf Ali Kagoma?
Subiri, anachukua nafasi ya nani?
Ndio nakuuliza wewe, wewe mpaka sasa una namba 6.
Namba 6 mimi nikose namba 6.
Nani?
Yaani huyo Kagoma, subiri.
Tangia Khalid Aucho. Unasuasua tangia Khalid Aucho aondoke.
Huyo Kagoma namweka na Andambwile.
Mbingu na ardhi.
Huwezi kusema mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi.
Mchukue Andambwile sawa. Wakati yuko kule kuna ile timu ya alikuwa anachezaga wapi ile? Alikuwa wapi sijui huku Malawi. Chukua yule Andambwile, uje mchukue Andambwile wale, uje kumchukua nani? Kagoma. Kagoma hana profile ya kumzidi Andambwile. Niambie ana profile gani ile Kagoma ya kumzidi Andambwile?
Yaani unakaa kabisa unamfananisha Andambwile na Yusuf Ali Kagoma.
Niambie Kagoma ana profile gani ya kumzidi Andambwile?
Unaangalia profile, unaangalia performance.
Performance inaendana na profile. Huwezi kuwa na profile mbaya wakati performance yako mbovu.
Kwa nini umwacha Khalid Aucho umchukue Andambwile? Khalid Aucho na Andambwile, Khalid Aucho na nisikilize basi.
Hiyo mashine, hiyo mashine, hiyo mashine usihitaje kabisa.
Tuelewane basi, tuelewane.
Ili ujue kwamba Yanga ni timu yenye sawa.
Tuelewane basi basi kitu kidogo. Umesema profile. Khalid Aucho na Andambwile nani ana profile?
Kwa nini washindanisha wachezaji wa Yanga tu wakati hapa tunasema
Nijibu basi kwanza, hebu nijibu. Khalid Aucho sio mchezaji wa Yanga.
alikuwa wapi?
Alikuwa Khalid Aucho sio mchezaji wa Yanga.
Kwa nini ni mshindanisha na mtu aliyemwachia nafasi?
Nijibu basi swali langu. Kwa nini umemwacha Khalid Aucho ukabaki na Andambwile?
Ni bora Andambwile ni bora.
Ukiangalia kama unaangalia profile kwa sababu kuliko Aucho.
Na ndio maana nikamwacha aondoke.
Ndio nakwambia usiangalie profile sasa. Ukisema hivyo Kagoma ni bora kuliko Andambwile na profile yake aliyokuwa nayo unayoiongelea wewe.
Andambwile na Kagoma.
Kagoma ni bora kuliko Andambwile.
Kagoma hawezi akamzidi Andambwile.
Kwa kitu gani?
Sio kwa kitu gani? Kuanzia uchezaji. Sawa.
Endelea kuongea.
Haya, kwenye klabu bingwa Andambwile Kagoma ana magoli mangapi? Ana goli kule.
Hana goli.
Andambwile ana goli, ana goli.
Siwezi kujua kwa sababu ni mchezaji wako. Mimi sifuatilii Yanga.
Sasa kwa nini unafuatilia timu moja tu wakati wewe sio? Ndio maana nakwambia bwana, nitafutie wana michezo. Ni mtu ambaye kwamba anafuatilia timu zote mbili. Mimi naifuatilia Simba, naifuatilia Yanga. Huyu anaifuatilia Simba tu.
Unaifuatilia Simba. Unaifuatilia Simba.
Mimi naifuatilia Simba. Kagoma hana goli klabu bingwa.
Bwana mimi
Andambwile ana goli klabu bingwa. Kwa nini unasema kwamba hujui kama ana goli au hana goli?
kwa kuendeleza naweza nikasema nini? Mimi nikirudi kwenye formula ya kuongelea habari za Yanga. Yanga washatoka kwenye mfumo. Kama kweli tetesi zinazoongeleka sasa hivi zikawa kweli au wachezaji wanaoacha, inamaanisha kwamba mlisajili kimihemko.
Anaachwa nani?
Wachezaji wengi wanaoongeleka kwamba wanataka kuacha ni wachezaji wengi ambao walikuwa wanasifiwa, wamekuja hapa kwa sifa kibao. Sijui unanielewa vizuri.
Anaachwa nani? Anaachwa nani?
Kwa tetesi zinazoongeleka, sijui huyo Kante wenu mnamuacha,
Tetesi hizo.
Musa Balla Conte.
Tetesi.
Musa Balla Conte wenu huyo sijui mnamuacha.
Bala Conte. Sawa, ngoja nikupe hii.
Ehe.
Sawa.
Conte alivyokuwa anakuja hapa,
Subiri. Ngoja nikupe hii hapa. Ukimchukua Doumbia, sawa, amekaa miezi 6 plus hajacheza mpira wa mashindano. Anakuja Yanga, lakini kiwango alichokionyesha unaweza kumchukua mchezaji ambaye kwamba ligi kuu hapa amecheza kwa muda mrefu. Ukimchukua Musa Balla Conte Hajapata nafasi pale Yanga, sijui unanielewa, kutokana na lundo la wachezaji pale Yanga. Yanga amesajili wachezaji wengi wazuri. Leo hivi Moussa Balla Conte anaachwa Yanga, sawa, anaachwa na Yanga sio kwa sababu ya mchezaji mbovu, amekosa nafasi pale, na ule muda aliocheza, aliopata ile nafasi, amekosa kuonyesha kile kitu ambacho Yanga wanakitaka. Ila huyu mchezaji, ili kuamini huyu ni mchezaji mzuri, mtoe pale Yanga, mpeleke timu ambayo kwamba atapata nafasi muda wote. Utakuja kuniambia, mchukue Dumbia mpeleke timu yoyote apate game fitness, mechi 4, 5, 6 mbele mfululizo, utakuja uniambie mimi, sawa? Leo hivi hao ndo wanalalamika, hawa hapa wenyewe ndo wanalalamika.
Mimi namngoja amalize.
Subiri, hawa wenyewe ndo wanakuja kulalamika. Oh, sijui mnatuletea wachezaji wa ajabu ajabu. Hawa wanakuja kulalamika hawa. Timu yetu ya taifa, kwa nini wanacheza wachezaji wa Yanga tupu? Umeelewa? Kutokana na nini? Hii timu ni timu mbovu.
Kwanza mimi hapo ngoja nikurekebisha. Mimi sijawahi kulalamika eti timu ya taifa kuchanganya Simba na Yanga.
Sijakwambia wewe, nimekwambia hawa. Umeelewa? Sijakwambia hawa. Sijakwambia huyu, hawa. Sawa? Hii timu ya Yanga ni timu mzuri. Hadi sasa hivi ndio inaongoza kwenye ligi kuu kwa performance nzuri. Timu ya Yanga inaongoza kwa performance nzuri. Goli bora la Yanga la msimu hadi sasa hivi linashikiliwa na Yanga.
Bwana
Sawa.
La Ekua.
Sawa.
Celestin Ecua alifunga goli bora na ndio goli linaloshikilia nafasi hadi leo.
Limetangazwa ni goli bora.
Sasa unataka kunifananisha na goli gani? Goli la nani? Mohamed Hussein Tshabalala ndio goli bora hadi leo.
Mimi naweza nikasema hivi,
Yanagombana magoli mawili kwa wachezaji wa timu moja.
Musa,
Mimi naweza nikasema hivi, Moussa Balla Conte huyo anamuongelea.
Moussa Balla Conte.
Moussa Balla Conte na Kante wa Simba. Haya majina mawili yaliongeleka kwa uzito sana.
Sawa.
Simba mara ya kwanza walikuwa wanaambiwa kwamba walikuwa wanamtaka nani? Moussa Balla Conte.
Moussa Balla Conte.
Yanga wakaingia mkenge, wakakimbilia kwa Moussa Balla Conte.
Mchezaji la boli hilo.
Baadaye Simba wakasema nini? Mmechanganya majina. Sisi hatukuwa tunamaanisha Conte.
Namaanisha
Tulikuwa tunamtaka sisi ni Kante.
Kata umeme.
Jibu linakuja kwamba walivyokuja kuonekana uwanjani, Moussa Balla Conte mpaka leo hakuna chochote alichokifanya ndani ya Yanga, ila mwangalie Kante wa Simba mpaka sasa hivi ni player tegemezi wa Simba. Sio kwamba hajakuta watu kwenye Simba ambao walikuwa wanacheza Simba, amekuta watu ila akaja kukliki na mfumo wake na akafanya nini? Akacheza kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Conte huyo anamuongelea Moussa Balla Conte wao amekuta watu kweli ndani ya Yanga. Kama angekuwa na uwezo angekliki kama alivyokliki nani mwenzie. Ni bovu.
Wanasemaje? Dar es Salaam Africans kwenye kikosi chao cha msimu uliopita wa 23 24 25 wa 24 wa 24 25, msimu wa 24 25 ni wachezaji walioondoka ni wachezaji wawili tu kwa mahesabu yao.
Sahihi.
Wanamzungumzia Stephane Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho, lakini nafasi tayari ya Khalid Aucho ilishakuwa imezibwa pamoja na Duke Oga Abuya. Miss, kitendo cha kuingia Moussa Balla Conte, tayari yeye ni mchezaji mgeni, lakini kamkuta mtu, kuna mtu alikuwa anacheza pale kwenye shimo.
Sahihi.
Maana yake kwamba Yanga tayari ina wachezaji ambao tayari washazoeana, maana yake yeye anahitaji game time sasa ya kucheza ili kuingia kwenye kikosi.
Nitakujibu kimpira zaidi. Umemtaja amemkuta nani hapo ndani ya Yanga?
Duke Oga Abuya.
Sawa, amemkuta Abuya akifanya nini? Akiwa amehimili ile nafasi yake yeye, si ndio? Huyu Moussa Balla Conte amemkuta Abuya akimiliki hilo eneo. Huyu Kante Simba amemkuta nani? Kagoma, si ndio?
Wameingia pamoja.
Wameingia pamoja, si ndio? Lakini alikuwa anapata nafasi ya kucheza ni nani? Kagoma kabla ya Conte ndani ya Simba. Ila kukiangalia Conte ana mchango mkubwa Simba kuliko hata huyo nani? Kagoma. Ukiangalia. Ila huyu Moussa Balla Conte wa kwao hakuna chochote alichokionyesha. Unawezaje kumpatia nafasi mchezaji ambaye haoneshi chochote? Hata ukimpatia dakika 20, mchezaji mzuri ni mchezaji mzuri, hata akicheza dakika 15 au hata akicheza dakika 10, unaona kabisa hii ni mashine ya kazi. Sijui unanielewa kaka?
Yaani
Akicheza hata dakika 5 unajua kabisa kwamba hii ni mashine. Conte, tuongee tu ukweli, Yanga walifeli na ndio maana wameligundua hilo, wanafanya nini? Wanamuondoa.
Bwana, kilichopo kuanzia sasa hivi baada ya Yanga kufanya usajili wa Kamara, so kimekuja sasa hivi tena vile vile tunazungumzia Singida Black Star ni kama imevamiwa hivi. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, ni wazi sasa urejeo wake unaonekana, njia ni moja ya kurudi Msimbazi baada ya kuzurura kote huko.
Yaani kiukweli katika kitu ambacho mimi mwenyewe nafurahi, nisiwe mnafiki, ni Chama kuongelewa kwamba anataka kurudi ndani ya Simba. Ukiniuliza kwa sababu nitakupatia fakti zangu. Pale Simba sawa, tuna namba 10, ila hatuna namba 10 simpuli ya Chama, hatuna kiukweli, yani hakuna namba 10 ambayo inaweza kumfikia Chama. Kwa hiyo hata Chama akirudi Simba, nafasi ya kucheza bado anayo kubwa sana kwa mchezo anaocheza na ubora aliokuwa nao. Mimi kama mimi nafurahi sana kama Chama anarudi Simba kweli. Sana.
Mlikuwa mnateseka sana na kuumia
mno. Kuna vitu vingi sana tulikuwa hatuvipati, kwa sababu Chama anaweza kukupatia vitu vingi sana. Anaweza kukutolea assist, anaweza akakufungia, anaweza kukupatia mpira wa burudani, akafanya vitu ambavyo mwenyewe moyo wako ukapenda yani. Mimi ninahisi kuna watu wanaumia wanaposikia Chama anarudi nyumbani. Alafu sio Chama tu peke yake, za ndani nilipozisikia. Hata huyo alomwacha huo huyo namba 6 yao hiyo nasikia nayo inakuja Simba.
Khalid Aucho, Dr. Mpira.
Dr.
Sio Khalid Habibu Gego.
Khalid Aucho. Khalid Aucho naye nasikia naye anarudi Simba. Kuna balaa zito linakuja hapo.
Mimi nimesikia Khalid Habibu Gego.
Hapana, Hiyo Gego huyo nahisi atabakia huko mdomoni kwenye magego yake.
mtoto wa Kizanzibari.
Khalid Aucho ndio jina ambalo nasikia tetesi. Sina uhakika. Mimi siwezi kuongelea kitu nikasema labda nina uhakika nacho.
Maana yake namba ya 6 ya Simba imechemka waliokuwa nayo.
Hatumaanishi kwamba imechemka. Unajua kila kocha akija anakuja na falsafa zake. Unaweza ukawa na wachezaji wengi wazuri, ila wewe pendekezo lako ni nani? Si unanielewa vizuri?
Basi hata Musa Bala Conte hatuseme hajachemka Yanga, ila mwalimu tu hapendi kumtumia.
Hiyo mimi nakataa. Nakataa. Ingekuwa hivyo hajakuja tu yeye peke yake pale, kumekuja wengi. Mbona wengine wamekliki kwenye mfumo na wanacheza? Kwa nini yeye aondoke? Katika watu waliokuja, kwa nini yeye aondoke? Why yeye? Na kocha huyu mpya alokuja Simba, kwa nini asimtaje labda Kante aondoke na mtaka mchezaji fulani ndo aje? Kwa nini asiwataje waondoke hapa?
Maana yake ili aingie Khalid Aucho lazima kuna mtu lazima aondoke.
Sahihi, Budo anaondoka. Mimi nakupa za ndani. Budo mdo wote anaondoka Budo.
Clatous Chota Chama mwamba Lusaka lazima mtu aondoke hapo.
Sawa.
Ndo Budo anaondoka.
Wako wa kuondoka. Kuna Maema ana kazi ya kufanya pale. Maema hana kazi ya kufanya. Mimi naongea ukweli, mimi si Anakula tu mshahara hewa.
anakula mshahara hewa.
Maema hana kazi ya kufanya. Kuna huyo Budo hana kazi ya kufanya. Yaani kuna watu ambao hawana kazi ya kufanya pale Simba kwa sasa hivi.
Watumishi hewa.
Ni watumishi hewa. Kwa hiyo hata kama akija Khalid Aucho, watu wa kuondoka wapo. Si unaelewa vizuri? Hata kama akiondoka hao watu, wakija hao watu wanaongeleka. Namaanisha kwamba wanazidi kuitengenezea nguvu nini? Simba.
Namtamani sana Khalid Aucho.
Kwa kumtamani kiukweli, mimi kama mimi bana sijawahi kumkataa Khalid Aucho. Khalid Aucho fundi. Khalid Aucho fundi na anajua mpira vizuri sana. Sijawahi kumkataa toka yuko Yanga. Yaani mimi sijawahi kumkataa Khalid Aucho na Pacome. Mimi ni Simba. Ila hao wachezaji wawili sijawahi kuwakataa. Kwa sababu gani? Mimi ni mwana footballer. Mtu akiwa anajua mpira anajua tu. Hata uwe mnafiki vipi, hata hautobadilisha kiwango chake kwamba anajua.
Lakini wewe wanasema uangalii mpira, unasubiri mechi ya Simba na Yanga tu ndio uangalie.
Sio mpaka nikae na wewe niangalie mpira. Mimi naweza nisiangalie mpira ila nikawa na fact nzuri na muhimu kuliko wao. Kukaa kwenye video kuangalia mpira sio kufuatilia mpira. Unaweza kukaa kwenye video unaangalia mpira ila usiwe mfuatiliaji wa mpira. Sio unaelewa vizuri? Unaweza tukakaa kwenye banda tunapiga kelele tunaangalia mpira ila sio mfuatiliaji wa mpira.
Kumbe wanapiga porojo tu.
Tunapiga kelele tukimaliza hapo tumemaliza siku tunaondoka. Lakini kuna watu wanafuatilia mpira.
Mapinduzi imeanza sasa rasmi na Simba tayari ameshasafiri na Yanga anaelekea kule.
Mapinduzi huko kazi wanayo kiukweli. Kuna mtu huko ameongea kauli za kishujaa sana huko Zanzibar. Ameongea kwamba yani Simba na Yanga wanaenda kule uwaga wanaenda kushiriki tu kwa sababu huku wao wanabebwa sana, hawana mpira wa kucheza. Nashukuru Ally Kamwe naye akamjibu. So Ahmed Ally huyo mtu akajibiwa na Ally Kamwe akaambiwa nini? Nitaongea na ndugu yangu Ahmed Ally. Ili mradi tukija huko turudi nalo, maana tukiwa tunakujaga huko tunakuja kuwasapoti, tuliache tu kombe lenu mbaki nalo msherehekee, ila si hamtaki ndio tunakuja kulichukua nalo turudi nalo huko. Inamaanisha sasa Simba na Yanga wanaenda kule kwa dhumuni hili moja tu, kwenda kuwaonesha Wazanzibari Sisi tulikuwa tunawaachia tu msherekee nalo.
Unataka kusema waoneshe bara kuna mpira wa aina gani
zaidi, sio tu kuna mpira wa aina gani. Yaani waje kuona kama kuna uenda azimu wa mpira huko. Na mpira wote huko huko tukiangalia mpira. Ndio sema tunafuatilia mpira. Zanzibar hawana story ya mpira kusema hata wana story kubwa ya mpira. Mpira unatokea huku. Yaani mpira unatokea huku. Kwa hiyo kwa kauli walizozitumia wao, kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Kazi wanayo vizuri tu. Kazi wanayo tena vizuri sana. Hilo tunarudi nalo taratibu, tunavuka nalo maji, tunakuja kunywea pombe huko.
Dube tayari ameshasafiri moja kwa moja baada ya kurudi na yuko mbioni kujiunga na Dar es Salaam Africans moja kwa moja huko Zanzibar, hakuna kupoa. Milioni 150 Yanga wanasema wanazitaka.
Maana mimi nashukuru kitu kimoja. Huyu bwana anaongea kitu anakipinga, alafu mwenyewe anakuja kujijibu. Si unanielewa? Yaani anakipinga kitu alafu mwenyewe anarudi tena baba anakuja kujijibu mwenyewe. Mimi narudi kwenye swala la usajili lile lile. Bado nipo kwenye swala la usajili. Mapinduzi sisi kwa tunaenda kwa support wale ndugu zetu, hilo hakuna asolijua. Na wale wameongea hivyo ili
kuna mzigo wa hela lakini umewekwa safari, sio swala la kusapoti ya milioni 10 milioni 20. Kuna 150.
Mimi bwana ninachopenda timu yangu da Young Africa. Hata uweke huku kifo, sawa? Mnagombea kifo hapa, atakayeshinda hii game anachukua kifo. Yanga yuko tayari achukue kile kikombe.
Manake kifo.
Yaani yuko tayari kuchukua hiko kikombe hata kama kiwe cha kifo. Yaani apendagi kuacha vikombe. Toka mwaka 2021 hadi leo unavyokuambia hivi. Vikombe alivyoshiriki Yanga ni vichache sana, na hivyo vichache walivyovishindwa ni vile vya kimataifa. Lakini vya ndani ndani, hivi vya ndani tunakusanya kusanya.
Mmebeba mpaka Toyota Cup nyinyi.
Sio Toyota Cup tu.
Mganga wao fundi.
Tumechukua hapo hapo wapi hapa huku Malawi vile.
Rwanda.
Rwanda. Tumechukua Rwanda. Imefikia wakati Yanga kwenye tournament kama hizi hawaalikwi tena. Tuliwaomba tena wale ndugu zetu kule South, tuliwaomba tena
Wa Malawi
South Africa.
bwana tunataka tena basi mtualike, wamekataa. Sasa tunaenda Zanzibar. Kule Zanzibar kuna kitu nataka nikamfundishe huyu ndugu yangu. Kuna kitu nataka nikamfundishe huyu ndugu yangu. Huyu inamuongopea sana renki kwa kujiona yeye ni mkubwa, kumbe kwenye swala la renki mimi kuna kipindi nilidrop zero robo finali ile nilikuwa nazichukulia kawaida. Nilipokuja kuamka sasa, nilipokuja kuinuka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu nikacheza finali, ndio huyu bwana naenda kuja kucheza nini finali. Kwa hiyo nataka nikamfundishe jambo kule Zanzibar. Nimeanza kumfundisha huyu. Tumecheza juzi hapa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Nilimpa kidogo furaha kwamba bwana umekaa kinyonge sana, hebu nifunge kwanza kwenye upande wa mashabiki. Amenifunga, aongei hilo jambo aliongea, lakini ndo
Lakini nyinyi ndo mliovunja mechi, mlifanya fujo, kukataa mechi, kusema hatuchezi tena. Inatosha hapo tulipofikia.
Alafu sijamfunga mashabiki tu, hadi madada zao nimekanda nao.
Bana, ile mechi Sawa.
Na naendelea hivi.
Sawa, sawa. Tunazungumzia vikombe. Kwenye swala la kukanda, mimi nimekukanda sana, sitaki hata niongee hayo mambo. Mara sita mfululizo sio jambo la kawaida kwenye ulimwengu wa sasa hivi.
Endelee.
Kwenye zile dabi hapo. Unajua dabi yetu inacheza inashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4 au ya 5. Si ndio hivyo? Haya, kwenye dabi hapa timu kubwa ni mbili. Namfunga huyo mfululizo, yani namfunga.
Mganga wako fundi.
Huyu anachukulia mpira ni uganga, lakini angalia kazi anayoifanya engineer.
Hauna mpira, hauna mpira, hauna mpira.
Anahangaika usiku na mchana, hawa wamekalia kuzozana zozana, umeelewa? Engineer anaenda huku anarudi huku. Huyu Balla Conte angekuwa mchezaji wa Simba asingeachwa ndugu yangu. Hawa walimchukua sawa dogo. Kama unakumbuka.
Fundi wa mpira.
Fundi wa mpira. Wakamchukua kuna mchezaji Babakar Sare walimchukua.
Babakar Sare. Anatema mate kulia na kufikia kushoto.
Huyo wakamchukua, ila sisi hatuongei. Wakaja kumchukua kuna mtu anaitwa nani? Jobe. Hatusemi.
Hao Omar Jobe anakimbia kama mbuni.
Waliwachukua wengi tu, wakamchukua Ateba kwa miemko mikubwa, lakini sisi hatusemi. Ndani ya miaka 4 hii Yanga mchezaji huyu Balla Conte hajafeli. Tatizo ni chaguo la nani? La kocha. Injinia ni mtu mwenye busara, akamwambia ndugu yangu, hakuna kudhalilika na kupeleka sehemu ambayo kwamba utacheza, rudisha kiwango chako, utarudi hapa nyumbani. Hatujamwacha, anaenda kwa mkopo.
Yaani katika swala la kutetea wachezaji au katika swala la kuongea, Yanga wamebarikiwa sana mdomo wa kuongea.
Ila tukija kwenye mpira hamna makombe ya nyumbani.
Na kubeba makombe pia na ukufunga pia. Usiseme wewe umebeba kombe gani la nje. Hata umealikwa sehemu tu nje ya Tanzania ulichukua kombe gani?
Makombe ya nyumbani. Kwani nilialikwa wapi kukawa na kombe nikaliacha?
Huwezi kualikwa kwa sababu wanaangalia timu yenye performance nzuri.
Sasa si wewe umeniambia nimelichukua wapi? Si nimekuuliza alialikwa wapi?
Sawa, wanaangalia timu yenye performance nzuri, hata kualika nani?
Bana, tuongee ukweli. Yanga yuko na performance nzuri. Yaani tuongee ukweli kifootball, Yanga na performance nzuri.
Safi kabisa. Unaona alikuwa anaongopa ongopa, sasa ndo anaongea ukweli.
Na sasa hivi ukiangalia uongozi wa Yanga, uongozi wa Yanga umetulia, sio kama wa Simba. Simba kuna migogoro mingi sana kwa sasa hivi.
Naweza nikampa zawadi ndugu yangu.
Simba kuna migogoro mingi sana sasa hivi, na ndo kitu ambacho kinatutafuna sana ndani ya Simba. Sio kwamba Simba ni mbovu, Simba wana wachezaji wazuri sana.
Sahihi.
Simba wana quality ya player ambayo hata naweza nikasema kwamba kwa Tanzania hii hamna timu ambayo inaweza kuwa na wachezaji wazuri kama ya Simba.
Unakosea kaka.
Ila kinachotuumiza ni uongozi wetu kwa sasa hivi.
Simba unataka kusema haina proper management.
Sahihi kabisa. Yaani uongozi wa Simba ukitulia ukawa unaongea moja, wakawa wanafanya kitu kimoja, sidhani kama kuna timu yoyote ambayo inaweza kaja kusumbua Simba.
Tatizo la Simba ni management, upande wa wanachama ama upande wa mwekezaji au pande zote mbili zina matatizo.
Yaani naweza nikisema management inamaanisha management iliyozungukia Simba, iliyozunguka Simba, iwe ya wanachama, iwe ya huyo nani
Mohamed Dewji Mo.
Mohamed mwenyewe, yani wote wana matatizo. Bado hawajafikiana kukaa chini na kuongea lao moja, japo wanaitana vikao vya siri siri na kukaa chini kuongea ongea, tujue wanachokiongea, ila tunaona kabisa kwamba ndani ya Simba kwenye viongozi kuna migogoro, na ndiyo inayofanya leo Simba wawe kinyonge, leo Simba wakose maneno ya kuongea mbele ya nani? Mbele ya mtani wake. Wanaosababisha ni viongozi, sio maplayer. Maplayer wako na quality yao, maplayer wanafanya kazi yao, ila hawa viongozi ndio wanaosababisha hawa maplayer wa drop. Kimfano, mimi ndo kiongozi ndani ya timu yangu ya Simba, tuseme nina wachezaji kama watatu ambao mimi ninaweza nikaongea chochote na wakanisikiliza.
Yaani ukao unawalipa wewe.
Sijui unanielewa ninachokimaanisha? Ndio hicho hicho ninachokimaanisha. Wako uwanjani, mimi kuna kiongozi mwenzangu ambaye nasumbuana naye, kuna kitu mimi nakitaka, yeye hakitaki. Wachezaji wangu mimi ninaowamiliki ni first lineup ambao nina uhakika kabisa wanaanza. Unadhani mimi nikiwaambia oya, sikieni, mimi si ndo ninawalipa, mimi si ndo ninawapa hela, chezeni ninavyotaka mimi, chezeni chini ya kiwango. Kuna nini kinachoendelea?
Maana yake unataka kusema Simba kuna tatizo, wachezaji hawasajiliwi na klabu, wachezaji wanasajiliwa na mtu binafsi, sio kwa ajili ya klabu. Ni wachezaji ambao wanasajiliwa na watu. Can you Jonathan Sowah inaonekana ni wazi, hata maelezo yake ya malipo hayajulikani yako vipi.
Mpaka
Tukimzungumzia Neo Maema pamoja na kina Rushine De Reuck, vile vile tunazungumzia Elie Mpanzu Kibisa Wala ambaye anazungumzwa ni mchezaji kama mchezaji wa try again.
mchezaji ambaye naweza nikamwekea kifua Rushine De Reuck. De Reuck ni chaguo la kocha. Kocha ndo alipoint aliyeondoka Fadlu Davids. Ndiye aliyempoint nani? Rushine De Reuck. Lakini kuhusu yes, sahihi.
Pamoja na Dogo Mligo
Lakini ukinitajia kwamba Jonathan Sowah amekuja Simba, ukiniambia mimi amenunuliwa kwa bei ya kiasi gani, siwezi kukutajia. Sijui.
ni mchezaji ambayo kauli inazungumza mlipewa
Sahihi. Hata ningeambia tumepewa ni sawa. Kwa sababu gani? Nimemkuta tu yuko ndani ya Simba. Ukiniambia amenunuliwa kiasi gani, siwezi kukutajia. Yaani inaonekana kwamba ni kauli ya mtu ambayo imetoka kauli mzito, mimi namtaka Sowah, amemaliza na wenyewe, ameletwa ndani ya timu. Twende kwa Maema. Maema sawa, ni mchezaji mzuri, ila sidhani kama kocha ilikuwa pendekezo lake. Sidhani. Kuna baadhi ya maplayer ambao viongozi wenyewe wanawataka kwa manufaa yao wenyewe, lakini sio kama ni mapendekezo ya kocha. Kama ukitaka, kama kuna kitu nataka nikukumbushe hapa, kuna mchezaji ambaye aliletwa na viongozi, ni namba 3, ukiachana na Mligo. Mligo ndo alitajwa na kocha, si ndio?
Dogo kutoka Coast unamzungumzia,
Sahihi. Kuna mchezaji sikumbuki jina lake, aliletwa pale, kocha akamrudisha, akamwambia mimi sina kazi naye, sikumuhitaji. Sijui anaitwa nani.
anatokea Coast.
Anatokea Coast naye. Kocha akamkataa. Unajua kuna kitu gani amekionyesha kocha? Kwamba ni kweli kuna viongozi ambao wanaleta wachezaji wao wao kwa manufaa yao wao wenyewe, lakini sio kwamba kocha ndo anafanya nini, anawahitaji awatumie. Hilo nalo ni tatizo kubwa sana. Timu inatengenezwa na kocha. Kocha mahitaji yake anayoyahitaji, mkimtimizia yote, mkamsikiliza yeye anataka nini na sio kuwasikiliza nyinyi mnataka nini, Timu inasimama. Lakini sasa hivi Simba hiyo sisi hatuna. Viongozi, kila kiongozi ana matabaka yake, ana kauli zake ambazo anataka zifuatiliwe, na ndio maana inatufanya sisi tuwe wanyonge kwa watani wetu. Sasa hivi wanachokiongea wako sahihi na wana haki wakiongee. Tumefungwa mara sita, kila kikombe wanacho wao. Unadhani wewe mbele ya Yanga unakaa unaongea nini? Hauna cha kuongea, na hichi chote kinasababishwa na nani? Na viongozi wenyewe. Lakini sio kwamba sisi tuna wachezaji wabaya, tuna wachezaji wazuri. Kama wakikaa wakaongea lao moja, wakafanya kila kitu wanachotaka wachezaji, wakamsikiliza kocha anataka nini, mimi nakwambia baza, hakuna timu yoyote ambayo inaweza kaja kusumbua Simba. Na hata sasa hivi hapa, si unaona sasa hivi tumefungwa mechi ngapi kimataifa?
Mbili.
Tumefungwa mechi mbili. Kila mtu amekatia tamaa Simba. Yoyote utakayemuuliza anakwambia Simba mwendo wake ndio umekatika hapa. Ila kama Simba watakuwa na muungano, watakuwa wanaongea kitu kimoja, ili tukio lishawahi kutokeaga. Ili tukio linalotokea leo lishawahi kutokeaga, tumefungwa mechi mbili, Simba anafuzu. Tulifungwa mechi mbili na Simba akafuzu. Hizi mechi mbili tulizofungwa haziwezi kututoa sisi kwenye reli kama tukiwa tuna mshikamano na tunaongea moja.